Gazeti ni karatasi zilizochapishwa habari na kutolewa mara kwa mara, ama kila siku au kila wiki. Pia kuna magazeti yanayotolewa mara moja au mbili kwa mwezi. Mara nyingi gazeti huwa na habari za siasa, uchumi, utamaduni, michezo pamoja na hali ya hewa na programu za runinga na burudani mbalimbali kama vibonzo, hadithi pamoja na vitendawili. Magazeti huwa tena na matumizi baada ya kusomwa, hasa kwa kufungia vitu sokoni au kurudishwa kiwandani kwa kutengenezea karatasi mpya. Mara nyingi gazeti hupatikana hasa mijini, hivyo kuwanyima fursa wale walio nje ya mji au ughaibuni kupata kusoma magazeti. Ukuaji wa sayansi na teknolojia umepelekea urahisi katika nyanja mbalimbali, hasa urahisi wa upatikanaji wa taarifa kwa haraka popote pale duniani. Ili kurahisisha upatikanaji wa taarifa hizo kwa njia ya magazeti, kampuni ya mawasiliano ya Zantel imezindua huduma mpya ya usomaji wa magazeti kupitia simu janja ili kuwapa fursa watumiaji wa mtandao huo popote pale duniani kupata taarifa kupitia huduma hiyo inayoitwa Ezy Gazeti. Meneja biashara wa Ezy Gazeti anatoa ufafanuzi kuhusu upatikanaji, upakuaji pamoja na matumizi ya huduma hii.
Tumezindua application ya Ezy Gazeti pamoja na Zantel kuwawezesha Wazanzibari na Watanzania na wateja wa Zantel kuweza kuhabarika kiganjani, na pia magazeti yote yanapatikana kwenye application ambayo kuna application ya Android, kuna application ya iOS. Pia kwa wale ambao hawana smartphone, lakini kuna simu zinaitwa smart feature phone, wanaweza pia wakaenda www.eazygazeti.co.tz wakaweza kupakua hayo magazeti. Lakini kikuu ni kwamba vifurushi vya Ezy Gazeti ni nafuu, na pia tumeweza kuivunja vifurushi kwenye aina tatu. Ni kuna vifurushi vya wiki, kuna vifurushi vya siku na kuna vifurushi vya mwezi, ambavyo kwenye kila kifurushi nitawaonyesha hapa. Umeona kwenye kifurushi cha siku ni shilingi 999, anapata magazeti matatu ambayo anaweza kuyachagua yeye mwenyewe ni magazeti gani. Pia kwenye kifurushi cha wiki ni 4999, anaweza kupakua magazeti 16 apendayo kwa wiki. Pia kuna kifurushi cha mwezi ambao ni shilingi 24,999 ambao ni sawa sawa na 25,000, anaweza akapakua magazeti mwezi mzima bila kikomo. Pia sio hicho, kama nilivyoelezea mwanzoni kwamba ukishapakua gazeti kwa mfano ngoja niwaoneshe hapa, nijiunge kwenye kifurushi cha siku. Nikishabonyeza kifurushi cha siku inanipa option ya kuconfirm malipo, yani na confirm malipo ambayo ni shilingi 999. Nikisema confirm na kuwa nimejiunga kwenye kifurushi cha siku. Kwa hiyo kila siku nitaweza kusoma magazeti matatu kwa shilingi 999. Na ngoja niwaoneshe jinsi ya kwenda kupakua gazeti. Hapa unaona kuna gazeti la Uhuru, nikibonyeza nasema get. Nikishasema get litajidownload hilo gazeti. Tubiri kidogo tu litakamilika kudownload. Limeshakamilika, linaniambia read au soma. Nikisema read au soma naweza kupata gazeti zima, na nikitaka kwenda kwenye kurasa ya pili nina slide tu kwa pembeni kwa urahisi zaidi. Pia kwa ambao wanataka kubadilisha lugha iwe lugha ya Kiswahili, tuna uwezo wa kwenda kwenye application na kubadilisha language ikawa ya Kiswahili. Kwa hiyo kwenye ile sehemu ya read kunakuwa kuna neno soma baada ya read, kwa wale ambao watahitaji application system iwe kwa lugha ya Kiswahili ili iweze kuwarahisisha. Kama unavyoona gazeti ni zima, unaweza kusoma gazeti zima. Ukitaka pia kuzoom in ili kuweza kusoma vizuri zaidi, kwa wazee wetu bana, wanaweza wakasoma vizuri zaidi kwa kuzoom in na kuzoom out. Kwa hiyo kwa sababu nimejiunga kwenye kifurushi cha siku ambacho ni 999 na uwezo wa kurudi na kupakua gazeti jingine. Na kila napopakua gazeti linabaki kwenye profile yangu kama unavyoona download. Hata nikizima mtandao wa internet pia naweza kuja na kulisoma hilo gazeti bila kutumia kifurushi chochote cha internet. Kwa hiyo tumeweza kurahisisha huduma hii ili Wazanzibari na Watanzania na wateja wa Zantel waweze kuenjoy huduma yetu ya Ezy Gazeti.
Naye mkuu wa Zantel Zanzibar Mohamed Hamis Baucha anaelezea namna mtumiaji wa Ezy Gazeti atanufaika na huduma hii.
Kila mteja mwenye SIM card ya Zantel atafaidika. Na hii ni huduma ambayo tunaitoa sisi kama Zantel kuhakikisha wateja wetu wanapata huduma nyingi zilizokuwepo hapa Tanzania, ikiwemo hii ya Ezy Gazeti. Sisi toka kuzindua Zantel miaka 21 iliyopita mwaka 1999 August tarehe 21 mpaka leo, mikakati yetu ni kuhakikisha tunaidumisha huduma na wateja, na SIM card yetu inakuwa yenye nguvu kuliko mitandao yote. Moja katika kuipa nguvu SIM card ya Zantel ni kuhakikisha kuwa huduma zote zinapatikana kwenye SIM card ya Zantel. Kwa hivyo suala la kuwa tunafaidika sisi vipi kifedha halipo, isipokuwa lipo jibu kuwa tunahakikisha wateja wetu wanafaidika wao wakiwa na mtandao wetu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.